Zishia mazungumzo haya ni mdahalo wa nyumba za bei nafuu ambao umo midomoni mwa Wakenya wengi, iwe kwa hiari au kwa sheria. Lakini vipi kuhusu mpango wa nyumba inayokunjwa na kuhamishwa? Basi mwanafunzi mmoja katika taasisi ya teknolojia ya Siaya amebuni mfano wa nyumba ambayo anaamini itasaidia watu ambao wanataka kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine panapohitajika. Na jinsi Mulindi Carey anavyoripoti, Vincentia Ouko alichochewa na hali ya familia yake kuunda nyumba za kuhamishwa ilipolazimishwa kukimbia nyumbani kwao Kericho wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008.
Kila mara kunapofurika, watu hulazimika kuhama kwao na kidogo wanachoweza kunusuru, mengine yakimezwa na maji. Lakini si maji ya mafuriko tu yanayosababisha watu kuhama makazi yao. Joto la kisiasa pia hupanda na kuzua machafuko na kusababisha watu kukimbia kwao, hasa wakati wa uchaguzi mkuu.
My father someday was working in Kericho, and you know what happened in 2007? They were ported. Waliambiwa rudi, rudi where you belong. So someday I sat down, my mother, unajua waliacha kila kitu pale. So I was like, what can we do? What can we do to solve this?
Watu huaga dunia na kupoteza mali, wengine huacha wakitaabika kuanza maisha upya, wengine huishia katika kambi za muda, waathiriwa wakivumilia athari ya mabadiliko ya hali ya hewa.
And the only thing government can do is first to provide tents. And by providing tents, unapata there are rape cases, there are enough inadequate ventilation, kuna insecurity, and yet we have small babies, we have the disabled people. So the environment inakuwa very pathetic.
Athari hizi za migogoro katika jamii zimechochea Vincentia Ouko kubuni mfano wa nyumba ambao unapanuka, unakunjwa na kukunjuliwa.
So I sat down and thought of maybe what happened to us should not happen to somebody else. So if we make this portable expandable house, unaishi nayo mahali, you just carry your things and go somewhere.
Kwa kutumia mfumo rahisi wa vyuma, unatengeneza msingi wa nyumba hii. Mteja akiwa na uhuru wa kuamua kutumia mbao au vyuma kujenga kuta ambazo huunganishwa kwa kutumia skurubu. Paa inayojitenga huweka taji muundo wa nyumba ya Vincentia. Nyumba inaweza kuondolewa kutoka sakafu hadi paa na kuunganishwa upya.
The president is talking about the affordable houses, right? And if you look at this, our project, it is about portable expandable house. And you see, most of citizens are complaining of spaces in towns. Juu hizi manyumba zinajengwa pale, si ndio? So you can this portable expandable house, kama unaishi town or maybe you are considering the urban settlement, unaweza beba hii nyumba yako from the rural to urban. Like you can just walk with it venye unataka.
The joining is made to be foldable. And so, depending on the family capacity, if you want to move from Siaya to maybe Homa Bay, Kericho, then you just take your household and your house. You vacate.
Vincentia anasema anaweza kutengeneza aina hii ya nyumba kwa ukubwa tofauti kulingana na mahitaji ya mteja. Anapendelea kutumia mbao na vyuma kuliko matofali au mawe ambayo hayawezi kukunjwa wala kukunjuliwa.
The land is not expanding, but the population keep on expanding. So the relationship between the expansion of population and the expansion of the land is at a reciprocal ratio. So when we have cheap housing in the urban areas, then people can move from rural to urban areas to leave the space for agriculture. And agriculture is the backbone of food security and poverty reduction. So the same, the Siaya Institute student is a bravo ideology, because by making such an expandable and portable house, they can move with their house to the town or from town to urban. I think that is a positive innovation and shaping of creativity.
Mwanafunzi huyu wa uhandisi mwenye umri wa miaka 22 sasa anawavutia viongozi akiwataka kukumbatia ubunifu wake.
MPs coming from flooded areas, that is like Kano and where conflicts are, let's say Turkana, I'm kindly urging you to consider my invention, to consider my project. At least let's put it into practice.
There are certain tribes who, when they die, They don't want to bury in the urban areas. So if such houses can also be made with cheap materials to supplement the scheme of cheap houses, then when something happens, maybe a funeral or a function, they carry the house, go to the rural, finish the everything, and then come back.
Ubunifu wa Vincentia Ouko bila shaka ni ithibati tosha ya mchango wa taasisi za mafunzo za kiufundi katika ujenzi wa taifa. Mulindi Carey, runinga ya Citizen, Siaya.